Bwana, mambo vipi? Mtu wa podcast, karibu tena tuzungumze mambo mengine leo, siku nyingine na tuna habari nyingine. Nataka tuangalie sababu kadhaa ambazo zimepelekea nyimbo ya Tanasha Donna Lavie kutoka kwenye EP yake Extended Playlist inayoitwa Donatella. Hii nyimbo imetoka jana na mpaka leo inafanya vizuri, ikionekana kuwa kwenye top trending ya nchi zote mbili, Tanzania na Kenya, ikizipiga chini ngoma nyingi ambazo zimetoka sasa hivi mpya na ikifanya vizuri. Kwa kupenya kwenye habari za udaku mpaka kwenda pale juu sio kitu rahisi sana bongo bongo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tumpe kudos na tujaribu kuangalia ni kwa nini basi imefanikiwa kufika hapo. Sababu ya kwanza ambayo mimi naona imepelekea ngoma kufika hapo kwa sababu kulikuwa kuna attention tayari imekwisha tengenezwa kabla ya nyimbo kutoka. Tunakumbuka kulikuwa kuna stunt ya Akothee akiwa anajibizana kwenye mitandao ya kijamii na watu ambao walimisquote na kusema kwamba Akothee amemdiss Tanasha kwa sababu amefanya nini, anajiedit shape yake kwenye picha ili aonekane kuwa skin kuliko ambavyo yuko, kitu ambacho baadaye kilikuja kuthibitika sio kweli. Kwa hiyo wakati hizi vuta ni kuvute zinaendelea na macho yote yapo kwa Akothee na Tanasha, ndio nyimbo inatoka. Kwa hiyo ngoma inatoka wakati tayari Tanasha amegrab attention yako. Ni rahisi sana wewe kwenda kuangalia ile kazi iliyotoka, je, ina qualify, ina worth ile stunt iliyotengenezwa au vipi? Unaona, eh? Sababu ya pili ambayo naona ngoma imefanya vizuri ni kwa sababu kuna support kubwa ya watu wa WCB nyuma ya Tanasha. Unajua kwamba WCB iko na wasanii wengi wenye majina makubwa na kila msanii ana fan base yake, na inapotokea msanii mmoja wa WCB amefanya kazi au ametoa kazi, basi kwa namna moja ama nyingine wale mashabiki huungana na kupushi ile ngoma kwenda sehemu fulani. Hichi ndio kitu ambacho tunakiona kifanyika kwa Tanasha, ingawa Tanasha hajasajiliwa WCB, lakini kwa sababu tayari ni baby mama Diamond Platnumz, ina maana yeye ni familia WCB. Sababu nyingine ni kwa sababu ngoma imetoka mwezi Januari, mwezi ambao kuna ngoma chache sana kali sokoni. Ushindani ni mdogo. Tunaona nyimbo ambayo iko juu pale ni ya Stamina Kibongobongo, huku Harmonize akisema kwamba ataachia ngoma zake nyingine mbili. Hatuna nyimbo nyingi kali kwenye soko ambazo zinaweza zikawa zinachuana na Tanasha kwa wakati uliopo. Kwa hiyo inamtengenezea urahisi wa yeye kupanda pale juu na kukaa on top. Kwa hiyo labda kama angeitoa wakati mwingine, labda mambo angekuwa tofauti. Sababu nyingine ni kwa sababu ya uchaguzi bora wa kolabo. Tanasha amefanikiwa kuchagua mtu sahihi sana kufit kwenye nyimbo yake ya Lavie, nyimbo ambayo ujumbe wake ni wa mahaba, ujumbe wa mapenzi, na anapomchukua mtu kama Maromboso, mtu ambaye anajiita nini, mhindi wa kibiti huyo, mtu wa mahaba, content yake yote huwa ni mapenzi, ana fit kwenye kolabo kama ile, ni chaguo sahihi. Mbosso pia ni mtu ambaye ana fan base kubwa sana maeneo ya pwani, Mombasa, Dar es Salaam, visiwani na Tanzania kwa ujumla. So hii ukichukua ile backup ya mashabiki wa Mbosso ukachanganya na mashabiki wa Tanasha, rahisi sana ngoma kwenda pale ilipofika. Sababu nyingine ambayo inafanya hii ngoma kwenda sehemu fulani kwa sababu ana support ya kutoka nchi mbili ambazo zote tayari ameshakuwa connected nazo. Tanasha ni Mkenya, lakini baby mama nani, mzazi mwenzake ni Mtanzania. Kwa hiyo Watanzania na Wakenya kwa pamoja wanashirikiana kupush kazi zake, kitu ambacho kinamrahisishia sana kufanya vizuri sokoni. Sababu nyingine ni utofauti wa content yake, style na uthubutu ambao ameamua kuufanya kwa kutupatia kitu ambacho watu wengi wanaogopa kukifanya kwenye soko la muziki wa Bongo Flava. Ule uzungu uzungu ule, unajua mahadhi ya nyimbo aliyofanya, tumezoea kwamba kwa wakati uliopo watu hawazingatii sana content, watu hawazingatii sana hayo mambo ya kuandika melody na nini, wanataka tu kuona vibe kwenye nyimbo. Sasa Tanasha ametunyima vibe, ametupatia ujumbe, ametupatia melody tamu, amethubutu kuimba Kifaransa kule na Kizungu na Kiswahili. Kwa hiyo ile courage ya kuleta taste tofauti kwenye soko inamtofautisha na watu wengine. Ana stand out na kufanya vizuri kama ambavyo anafanya mpaka sasa. Hayo ni machache ambayo mimi nimeyaona kama sababu ambazo zinapelekea Tanasha kufanya vizuri kwenye soko. Labda wewe una sababu zako zingine, hebu niandikie kwenye comment hapo, alafu twende pamoja. Mpaka wakati mwingine, ni ndugu yako kutoka kaskazini, Ghost himself, na sign out. Bye bye.